Wizara ya Katiba na Sheria chini ya uongozi na mwongozo wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ukaja na mpango wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Kampeni imekwenda katika mikoa 11 mpaka sasa, mikoa 11. Na katika mikoa hiyo 11 imefikia Watanzania wengi. Sasa uongozi wa wizara umepanga kwenda katika mikoa 6 kuanzia tarehe 24 Januari 2025. Au kwa kifupi niseme kuanzia wiki hii. Tarehe 24 Januari ni wiki hii. Mpango huu kama nilivyosema, mosi ni maelekezo na maono ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana umebeba jina lake, Mama Samia Legal Aid Campaign. Pili ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya 20 20 20 25. Na hapa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla tukumbushane tu. Wengi wanadhani zile ilani na zile kampeni ni kama maigizo. Sio maigizo. Ukisoma ilani ile ya CCM ina kurasa 303. Kila sekta imefafanuliwa nini kitafanyika. Katika sekta yetu ya utoaji haki, ilani imebainisha kabisa itahakikisha wananchi wanapata haki kwa gharama nafuu na kwa wakati. Wananchi wanapata elimu ya kisheria. Kwa hapa tunatekeleza ilani. Lakini niwakumbushe tu, serikali imara haishii tu kwenye ilani, haishii kwenye matamko. Jambo mahususi kama hili, serikali yoyote imara inakwenda inalitengenezea nyaraka muhimu za miongozo. Na kwetu sisi kwenye masuala ya msaada wa kisheria tuna sheria ya utoaji wa msaada wa kisheria. Yaani wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi walikwenda mbele zaidi mwaka 2017 wakatunga sheria ya utoaji wa msaada wa kisheria. Ili swala la msaada wa kisheria lisiwe kama takrima, liwe ni haki inayotambulika kikatiba, ni haki inayolindwa kisheria. Kwa hiyo sheria hiyo tunayo, na ndio maana hapa tuna idara inayosimamia jambo hilo, na mkuu wa idara amejitambulisha hapa. Ndipo uone serikali ya CCM inavyojipanga kutekeleza yale matamko yake na ahadi zake kwenye ilani. Ilani inasema, sheria inafuata, muundo katika wizara husika upo wa kutekeleza jambo hilo. Sasa hiyo ndio serikali ya CCM. Sasa na sisi tunaongeza kasi ya utekelezaji. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya hayo. Swala la haki, sisi wote hapa hakuna ambaye hataki haki. Kila mtu anataka haki. Kwenye hili tumshukuru sana Mungu kwa kuendelea kuitakia mema nchi yetu, kwa kuendelea kuiweka CCM madarakani, kwa kuendelea kumpa afya njema Mheshimiwa Rais. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, bila CCM imara nchi yetu itayumba. CCM ni imara, Rais wetu ni imara na serikali yake ni imara, ndio maana tunatekeleza mpango huu wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Mpango huu ulianza Aprili 20 na 22. Ulizinduliwa hapa Dodoma, uzinduzi mkubwa wa kitaifa, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa.